Lengo kubwa linakuwa transformation ya club. Transformation haiwezi kuwa outside the pitch only, na transformation ndani ya pitch ikakuwa very important kwa kwangu. So as a club tumejipanga kwa ajili ya off the pitch and on the pitch. So we transform club yetu. Tume retain championship kwa club ya Yanga. So mimi nimefurahi sana kuwa na part ya team imeleta haya mafanikio. Mimi nimefanya kazi hapa, mimi na office hapa. Hawa wazee nimekutana nao every day. No, nimefurahi kuwaona wamechekecha, wamefurahi kwa kuona makombe matatu. So nimefurahi kwa kwao, nimefurahi kwa wangu. I'm very happy for the club in total. So today is a very special day. Tumeleta makombe matatu, after having not won anything in the last 4 seasons. So it's very exciting for me, very exciting for the club, and I'm sure after Dr. Msola's leadership, we must be very proud of what he's achieved as a leader of this club. Young Africans ni club kubwa sana, haiwezi kufananisha na mtu mwingine. Umesema Manara, na Manara ni part ya watu wameleta matokeo klabuni yetu. Tumemshukuru, tuwashukuru wazee wetu, washukuru watu wote wameleta mafanikio klabuni yetu. Nimetaka niseme hii matokeo sio matokeo ya mtu mmoja, ni matokeo yetu sote. Tuna jambo moja ya kutambulisha wachezaji tumesajili. Tumefanya program nyingine tutambulishe leo. Sasa hivi tumesema no, not today. Tutasubiri muda, tutambulisha. But tuna jambo kubwa sana kwa washabiki wetu na members zetu. Tuwaoneshe sisi viongozi wao tuna amani na wao, tunataka wawe na furahi. Tumeingiza wachezaji wapya wa kuleta nguvu kwa wachezaji umepata sasa hivi. So we are excited. Hili jambo umeongea tutalibadilisha very soon, very soon.